Dunia ilijaa uovu. Watu waliabudu sanamu, wakidhulumu na kufanya dhambi. Lakini Nuhu, mwaminifu kwa Mungu, aliwaonya, rudini kwa Mungu, tubuni dhambi zenu. Watu walimcheka na kumdhihaki, lakini Nuhu aliendelea kumtii Mungu. Akapanga sadaka juu ya mlima, akamwomba Mungu kwa moyo wote. Kisha Mungu akamwambia, jenga safina kubwa, maana nitamimina gharika juu ya dunia. Nuhu na familia yake wakajenga safina kwa uaminifu, huku watu wakiendelea kumcheka. Safina ilipokamilika, jozi za wanyama wakaingia ndani, naye Nuhu na familia yake wakaingia pia. Mlango ukafungwa na Mungu mwenyewe. Anga likagubikwa na mawingu, radi zikapiga, mvua kubwa ikaanza kunyesha. Watu walikimbia kwa hofu, lakini walichelewa. Maji yakazidi, yakafunika kila kitu. Wote walipotea isipokuwa Nuhu, familia yake na wanyama waliokuwa ndani ya safina. Safina ikaendelea kusafiri juu ya maji, ikibeba tumaini jipya.